Leo lisanul hali yetu sisi ni ipi? Idha jaakum man tardhauna sayaratahu wa baitahu wa malahu fazawiju. Hii ndiyo lisanul hali yetu sisi. Atakapowajieni ambaye kwamba mumeridhika na nyumba yake na mali yake na magari yake, fazawiju, huyu ndo muozesheni. Hii ndiyo hali yetu sisi. Kuna wingi wameolewa, wapo ndani ya majumba ya mapesa, lakini hawana furaha. Ni wangapi wameachwa na matajiri? Wameoa wangapi wakaacha wangapi? Na bado bado ukamsukumiza binti yako sehemu kama ile. Hali yetu leo katika mujtama ni aswa mbaya kabisa, hatuangalii isipokuwa wenye pesa. Ndiyo akasema mshairi, idha khataba alghaniyu banata qaumin raqasna min almasarrati walbishara wa idha khataba alfaqiru walau taqiyan dhahabna ila salati alistikhara. Anasema pindi idha khataba alghaniyu banata qaumin, pindi tajiri anapoposa mabinti wa kaumu, kaumu yetu leo inapoposwa na mabinti, raqasna min almasarrati walbishara, wanacheza wanawake, mabinti wanafurahi na kutoa bishara, wameposwa na tajiri. Wa idha khataba alfaqiru walau taqiyan, fukara hata akaposa, hata kama ni mcha Mungu, walau taqiyan, dhahabna ila salati alistikhara. Hapa ndipo watu watasema wacha twende tukaswali istikhara, mwache aswali istikhara alafu tuone majibu atakujaje. Lakini akija tajiri wakacheza na kutoa bishara, kaolewa na mtu mwenye pesa zake, kaolewa na shefa lenye senti zake. Lakini akija mtu maskini akaulizwa anaolewa na nani? Kuna bwana mmoja namoa, nasikia anaishi sehemu fulani, nani sijui, lakini nasikia watu fulani. Lakini tajiri anaambiwa, kisha unapewa habari bila kuuliza, umesikia fulani kaposwa na tajiri, watoto wa kabila fulani. Kwa kuangalia mali na kuangalia utajiri na mandhari ya mtu yalivyo.